Jambo la pili, ili ujue kwamba umeshalipiwa deni lote, Yesu Kristo ameshakulipia deni lote, udaiwi na shetani chochote kile. Jambo la pili ni hili: Mfalme Yesu alipotumwa hapa duniani alibeba ufalme wetu tuliupoteza na kuurejesha kwetu na hapa duniani. Alibeba nini? Eti mfalme Yesu alipokuja hapa duniani alibeba nini? Mfalme. Yesu hakubeba kitu kingine chochote. Haleluya. Unajua kuna watu wameaminishwa kwamba Yesu alikuja kuanzisha dini duniani. Hizo ni taarifa za uongo. Ni taarifa ya uongo ya shetani kuwamaliza watoto wa ufalme. Yesu alipokuja duniani alibeba kitu kimoja tu, kitu kinachoitwa nini? Ufalme peke yake. Ndicho Yesu alichobeba, ndicho Baba alichomkabidhi. Baba kama vile ambavyo Baba alimkabidhi Adamu ufalme, Yesu kama Adamu wa pili, na yeye alipokuja duniani alikabidhiwa ufalme wetu. Unajua kuna uongo wa shetani ya kwamba unajua Yesu ndio mwanzilishi wa dini fulani. Hapana. Haleluya. Ni lazima turudi kwenye asili yetu. Na ndio maana juzi nikakwambia kitu kimoja. Baba, Yesu na Roho Mtakatifu hawafanyi kazi kwenye dini, wanafanya kazi kwenye ufalme. Ukubaliane nalo, ukatae, huo ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Ingawa kuna uongo mkubwa wa shetani na upotofu wa shetani kuwadanganya wanadamu. Yesu alipokuja alibeba ule ufalme wetu. Ndio Yesu aliobeba. Wakati anatoka mbinguni kuja duniani, kitu alichobeba ni ufalme peke yake. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Begani mwake. Angalia maneno haya, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Begani mwake. Uweza wa nini? Wa kifalme utakuwa begani mwake. Tafsiri nyingine za Biblia zinasema na serikali ya kifalme itakuwa mabegani mwake. Yesu alibeba kwenye mabega serikali, alibeba ufalme peke yake. Haleluya. Na huyo hapa ni Isaya alipokuwa anatabiri miaka mingi sana, hata kabla Mariamu ambaye alimzaa Yesu hajazaliwa, Isaya alitabiri kwamba kuna mtoto wa kiume atazaliwa duniani na kwenye mabega yake amebeba ufalme. Ametoka nao mbinguni, ameurejesha tena wapi? Duniani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu Adamu alipoteza ufalme, ukaondoka baada ya mapinduzi ya shetani aliyofanya. Na elewa kitu hiki, Adamu alikabidhiwa ufalme kisheria na Adamu akaupoteza ufalme kisheria. Ndio maana shetani hakutumia mabomu wala hakutumia silaha nzito kumnyang'anya shetani kumtoa Adamu kwenye ufalme. Shetani alitumia sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwepo sheria ambayo inamlinda Adamu kutembea kwenye ufalme. Shetani alimnyang'anya Adamu ufalme au alimtoa Adamu kwenye ufalme kisheria kabisa. Na ndio maana ili Yesu arejeshe ufalme pia aliurejesha kisheria. Sio kwamba tu amevamia, kisheria.
Ndio maana siku moja shetani anamwambia Yesu, vitu vyote viko kwenye mikono yangu, ukitaka nikupe lazima unisujudie. Yesu hakukataa, hakumwambia shetani unasema uongo, kwa sababu alijua kabisa ufalme uliotoka duniani kisheria, kwa sababu Adamu alivunja makubaliano kati yake na baba yake. Kwa ili Yesu urejeshe, ilimlazimu urejeshe kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Luka 22:29 anasema, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi. Yesu anasema baba yangu aliniwekea ufalme na mimi ninawawekea ninyi nini? Ufalme. Ni masuala ya ufalme peke yake ndio yanayozungumzwa.